Mimi kwa majina yangu ni Jafeti Makia Hango kutoka Singida Utigi, ni mchungaji kanisa la JCT, na huyu ni ndugu yangu, nimekuwa naye nikimhudumia tangu tulipokuwa huko nyumbani. Tumezunguka mahospitali mengi na pia tumeweza kuuza kila tulichokuwa nacho, mashamba, ng'ombe, na pia hata kwa upande wa kanisa wamejitahidi, lakini mpaka hapa tulipofika ni kama nguvu imetupungua. Ndio maana tunaomba msaada kwa Watanzania wenzetu, ikiwezekana hata kwa mheshimiwa rais wetu atusaidie ili huyu ndugu yetu arudi katika hali yake ya kawaida.
Unaweza ukatutajia namba tena, namba tena mzee.
Labda nirudie tu kutaja namba kwa ambazo zinaweza zikapokea hela na kutoa ni 07 18 90 42 27.
Ndio. 07 18 90 42 27.
Na pia ni Tigo.
Hiyo ni Tigo Voda? Ni Tigo, ndio.
Ya Voda ni 07 65 33 73 27.
07 65 33 73 27. Jina linakuja
Joeli Makia Hango.
Joel Makia Hango, ambalo ni jina ambalo ni namba tayari ya mgonjwa mwenyewe sasa.
Amina.
Amina. Basi tuseme Mungu awabariki. Basi ndugu zangu wa Tanzania, tuwaombe kwa umoja. Ni kwamba sio kwamba amependa mpaka tuweze kuiweka hii clip, ila mgonjwa anatamani awe mzima, anatamani apone. Na unajua ukiwa mgonjwa ukishajua ya kwamba hatima yangu ni hii hapa, basi unatamani ungeipata hata leo. Lakini jambo la kuzingatia ni kwamba leo ni tarehe 20. Hapa tulipo leo ni Jumanne, ambapo Alhamisi wanatakiwa waende kushinda kesho, wanatakiwa waende hospitalini wakaipate hiyo dawa. Na fedha mpaka hapa tunapoongea hawana chochote tena ya kusema wanaweza wakaenda. Kwa hiyo wanahitaji msaada, tuwasaidie tuweze kuwasave ili waweze kuelekea hospitalini kwa chochote utakachokuwa umebarikiwa. Lakini kama nilivyosema, ameiomba hata serikali iweze kumsaidia ili ndugu yao aweze kufika katika hali ya usalama. Ukimwangalia mgonjwa mwenyewe sio mzee sana, bado ana umri, bado ana nguvu, manake bado ana uwezo wa kurudi kwenye hali yake na kuendelea na majukumu mengine kama anavyoendelea. Asanteni sana.
Utakufa unajiona, utakufa.